Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. A, zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa.